Mungu anasisitiza, Mungu anasisitiza toba. Mungu anasisitiza mwanadamu ageuke kwa njia zake mbaya, njia mbaya unazijua, njia mbaya unazijua. Mungu anasema kwa Ezekieli 18:30, nitawahukumu, nitawahukumu e nyumba ya Israeli. Mungu alikuwa anaongea na Israeli, sasa Mungu anaongea na wewe na anaongea na mimi. Mungu anasema atakuhukumu, na kabla Mungu atoe hukumu, wanatuma neno. Mungu anatuma neno, tubuni, nitawahukumu e nyumba ya Israeli, kila moja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni. Mungu kabla ya kuhukumu anakuambia ugeuke kwa njia mbaya. Mungu anakuambia tubu, tubu, geuka kwa njia mbaya, njia ambayo unaifahamu: uzinzi, usherati, kiburi, mafarakano, umbea, ulevi, anasa, tendo la ndoa mali hakuna ndoa, kutokuamini, ulevi ya Mungu anataka uiwache kwa uwezo wa Mungu na ugeuke umwangalie Kristo aliyesulubiwa. Yesu hakusulubiwa uishi maisha machafu. Yesu hakusulubiwa uishi maisha ya kinafiki. Yesu hakusulubiwa utoe mimba. Yesu hakusulubiwa ujifariji kwa njia chafu. Yesu hakusulubiwa angalie pornografia. Unakosea wewe. Mungu anataka toba. Kiri maovu yako, wachana nayo. Kama una Biblia, tafuta Biblia. Kama umekuwa uombi, anza kuomba. Hauendi kanisani, tafuta kanisa linalofunza Biblia. Nenda ukae usikize. Usipoteze muda wako kwa maisha haya. Usipoteze muda wako kwa kulisha mwili wako. Mwili unataka pombe, unaenda unakunywa. Mwili unataka malaya, unaenda unajipeana. Unajiumiza wewe. Kuna siku itafika utasaga meno milele na milele, asema Bwana. Uko haraka sana kutoa ufisadi, uko haraka sana kwa kutoa ongo. Kuna siku inakuja utasimama mbele za Muumba wako, na kunaye ambaye Mungu amemchagua ambaye atahukumu ulimwengu, Kristo Yesu atakuhukumu kwa yale machafu umeyafanya. Ondoka kwa ndoa ambayo si yako. Ondoka kwa ufisadi. Ondoka huko. Warumi 6:23, mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi na mshahara. Dhambi na mshahara. Kila dhambi unatenda ina malipo. Mungu anakuita utubu, alafu muamini Yesu. Kifo cha Yesu ndiyo njia dhambi zako na zangu zimelipwa ama zitalipwa kama hujaokoka. Maisha yako utampatia nani? Umefanya mwili wako kuwa Mungu wako. Mwili ukitaka zinaa unaupatia. Mwili ukipata pornografia unaulisha. Mwili ukitaka matusi unaupea. Are you serving your flesh? Je, unatumikia mwili wako? Mwili wako inakuwa Mungu wako. Chunga sana chochote unachokitumikia, unachokipatia muda wako mwingi, inakuwa sanamu. Inakuwa sanamu. Mwili wako ni sanamu, unaufeed, unaulisha kila ambacho mwili unataka. Mwili wako ni sanamu. Ukitaka ongo unapokea, ukitaka kulala na bibi wenyewe unalala. Mwili wako ni sanamu. Are you feeding your flesh?
Mwili, mtu akifa leo, baada ya miaka mkienda mahali alikufa, munaona mabuu, munaona vumbi, mabuu yameonekana, mabuu yamekufa, yamekuwa vumbi. Huo ndio mwili wako, huo ndio mwili wangu, huo ndio Mungu wako. Mungu wako ni vumbi. Unapotumikia mwili, mwili wako unakuwa sanamu, inakuwa idol. Yesu alisisitiza katika Marko 12:29 mpaka 32. Yesu alisisitiza umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote, na umpende jirani yako sana nafsi yako. Ukipenda mwili wako, mwili wako na moyo wako wote na akili yako yote, umemwondoa Mungu. Mwili wako na wangu ambao ni kusanyiko la vumbi inakuwa Mungu. Maana Mungu anakualika, anakualika kwa toba na imani, ili mwili wa dhambi usulubiwe, mwili wa dhambi usulubiwe. Warumi 6:6, Warumi 6:6, utu wa kale usulubiwe, usitumikie tena dhambi. Na hiyo inaanza na kutambua dhambi, inafuata na kuzikiri, inafuata na toba. Nafsi yako ni ya thamani, usipoteze. Nafsi yako ni ya thamani, usipoteze. Mungu anakuambia utubu, umgeukie, umwamini Yesu Kristo, damu yake iliosha dhambi zako, uanze maisha mapya. Mathayo 26:28, Yesu anasema hii ndio damu yangu ya agano, hii ndio damu yangu ya agano imwagikao kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Yesu alimwaga damu, dhambi iondolewe. Mungu anakuita kwa toba na imani. Haleluya!